Waliokufa kwenye mapambano, nawakumbuka makamanda wote waliokufa kwenye mapambano.
Ni zoezi la kuweza kuaga mwili wa marehemu Mzee Samuel likiwa limetimika hapa nyumbani kwake, na tayari sasa ni mwili unakuja sasa kwa ajili ya kuja kupumzishwa katika kaburi ambalo limeandaliwa hapa hapa nyumbani kwake. Vijana skauti ambao wameubeba mwili wa marehemu tayari wamekwisha kujipanga kuweza kuleta mwili wa marehemu mahali hapa. Marehemu pia alikuwa ni mlezi wa skauti pale katika shule ya Mount Sayuni iliyoko maeneo ya Mbezi Maramba Mawili. Hakika tumempoteza shujaa ambaye alikuwa ni tegemeo la taifa, tegemeo la jamii, lakini pia tegemeo la familia. Kila mmoja akimuelezea kwa namna yake, namna ambavyo alikuwa ni baba aliyekuwa anapenda watu, aliyejali watu, aliyependa mambo ya maendeleo. Hakika maono yake aliyoyaacha yataendelea kuenziwa. Zile ndoto alizokuwa nazo kwa wale waliobaki sasa ni wasaa wa kuweza kuhakikisha wanakwenda kuhakikisha wanazitimiza, ikiwa ni sehemu ya kuweza kuyaenzi yale mazuri aliyoyaacha na kuyafanya enzi za uhai wake. Umati wa watu ambao umefika hapa Mlandizi unaweza kushuhudia hakika ya kwamba huyu alikuwa ni mtu wa watu, ni baba wa watu, pamoja na umbali, lakini watu wametoka maeneo mbalimbali, wako ambao wametoka mikoani, wachungaji kutoka Singida na maeneo mengine wameweza kufika katika kuhakikisha wanakuja kumpumzisha vema mpendwa wao, baba huyu ambaye hakika ameacha pengo mioyoni mwa wengi. Tayari ni safari yake ya mwisho kabisa hapa duniani na tayari anakwenda sasa kupumzishwa katika kaburi ambalo limeandaliwa hapa hapa nyumbani kwake maeneo ya Mlandizi. Huyu ni shujaa ambaye amevipiga vita vilivyo vizuri, na hao ni vijana wa skauti wakiwa wanaushusha mwili wa marehemu baba huyu Mzee Samuel Sempambo katika kaburi hili. Hakika atakumbukwa kwa mengi mazuri na mema ambayo aliyafanya enzi za uhai wake. Tuko hapa Mlandizi kuendelea kukuletea tukio hili ambalo linaendelea hapa, na ibada sasa inakwenda kuanza ya kwenda kuushusha mwili kaburini.
Rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, Katika safari yangu tatembea na wewe, niongoze safari mbele unichukue mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe. Nimwombe Mchungaji Lema kwa ajili ya kuja kufungua ibada yetu kwa maombi. Karibu.
Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninanyenyekea kwako Mungu mpaka nchi, tunapolibariki na kulitukuza jina lako Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, tukijua ya kuwa kazi yako Bwana haina makosa. Asante kwa ibada hii ambayo sasa iko mbele yetu Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Ninaomba ukamtumie mtumishi wako kama chombo tu kuweza Bwana kunena na kuyafanya yale ambayo ulimwandaa tokea mwanzo kabla ya kuwekwa misingi ya dunia kuyafanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nasi tunafungua masikio yetu ya rohoni ili tuweze kusikia kile unachotaka kusema na kanisa na kila mmoja ambaye umempa neema ya kuweza Bwana kushiriki katika mazishi hii ya mtumishi wako shujaa ambaye umemuondoa baada ya kumaliza kazi. Ninasema asante kwa sababu yote yatafanyika chini ya uwezo wako na chini ya nguvu zako na chini ya jina la Yesu, jina lipitalo majina yote mbinguni na duniani. Nami nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza wakati, naomba kwa heshima kubwa nimlete mchungaji wetu kiongozi, Mchungaji Titus Mkama, kwa ajili ya kutuendeshea ibada hii ya mazishi jioni ya leo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi kama hakuna. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu ambao tumeufikia. Hii ni hatua ya mwisho kabisa ya ndugu yetu mpendwa wetu Samuel Sempambo. Tunamrudisha mahali pake kwa sababu yeye ni udongo na katika udongo atarudi. Kwa hiyo singependa kwamba niwakatishe muda mrefu mahali hapa. Taongea kwa ufupi sana. Ndugu zangu, tunapozungumza habari ya kifo, kifo kimekuwa ni tishio sana duniani kwa watu wote, lakini hakuna mjanja atakayekwepa kifo. Kila mmoja anatembea, lakini na kifo kipo kinamsogea. Shida ni kwamba kifo hakielewi lini unatakiwa kuondoka, pamoja na kufuatilia fuatilia, lakini hakuna anayejua kwamba lini unatakiwa kuondoka, kwa maana kifo ni walioko chini ya dunia walioumbwa na Mungu wote, awe tajiri, awe masikini, awe mama, awe mnene, awe mweupe, awe mweusi, wote tutapita njia hii ya kifo. Kwa hiyo ni njia ambayo lazima tutambue kwamba kila mmoja ataipitia. Sitasoma maandiko, lakini ukisoma kitabu cha Joshua mlango wa 23 na mstari wa 14 anasema, mimi naiendea njia ambayo wanadamu wote wataiendea. Na pia kifo Ni utengano kati ya mwili na mtu. Najua hapa tulipo hakuna aliyewahi kumwona mwingine, wala mke wako hajawahi kukuona, wala mume wako hajawahi kukuona, wala hajawahi kukushika, ila anashika nyumba yako ambayo unaoishi. Ndizo hizi nyumba ambazo tunazotazamana hapa, ni nyumba ambazo unazoishi. Mimi nayeongea hapa hujawahi kuniona na hutakao nione, lakini unaona nyumba ninakoishi ndiyo ambayo unaiona imesimama mahali hapa mchana huu wa leo. Kwa hiyo kifo tunatenganishwa. Mwili kama mwili asili yake ni udongo, ndio maana tunarudisha kwenye udongo. Lakini roho ndiye ambaye ni mwanadamu halisi, ambaye aliyeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Huyu mwanadamu ambaye ni roho, huyo ameumbwa kwamba aishi milele. Mwili huu hauna umilele. Mwili huu unarudi mahali pake ulipotoka, na baada ya muda utakuta kwamba hata wanadamu wanaweza kalima wakapanda kitu hapo na kikaota, maana ni udongo, na baada ya muda unatoweka kama ulivyo. Kwa hiyo ni utengano, mwili unabaki kama mwili udongo, na mtu anaondoka kama mtu anarudi kwenye asili yake aliyoumbwa nayo. Kwa hiyo ni utengano, tunatenganishwa. Alafu pia tutambue ya kwamba mwanadamu hapa duniani wote ni wapitaji, wote ni wageni, tunapita tu, ila hatuelewi tunapita lini tutaondoka. Na kwa sababu hatuelewi, ndio maana tunaona kwamba mwanadamu anaishi kwa kujisahau, kana kwamba yeye atadumu hapa milele. Sivyo, sivyo. Hapa tunapita tu. Sasa kama wapitaji, ni vizuri kujihadhari, kukaa katika tahadhari ya kwamba siku yoyote nitaondoka. Lazima nikae vizuri, nitengeneze mambo yangu vizuri, maana wakati wowote usiodhani unaweza ukaondoka. Nilivyomuona ndugu yetu Samueli pale Dodoma, siku ile ananilaki, tunavishwa skafu na hawa jamaa hawa wote tumesimama pamoja. Akatoa hotuba ambayo mmeisikia. Ukitafakari ile huduma ni kama mtu ambaye alielewa kwamba nini kinachokwenda kutokea, lakini siri hiyo Mungu ametuficha kabisa, ametuficha kabisa. Sasa nakuja sikia Sempambo hayupo pamoja na sisi. Kama Mungu angekuwa mwanadamu ungesema nitaapili, lakini ndivyo ilivyompendeza Mungu. Tatizo alilokuwa nalo wanadamu wanalipitia, sio yeye peke yake, lakini wanaishi. Juzi nilikuwa naongea na mama mmoja, mwanae alikuwa na tatizo hilo hilo. Nilipomweleza akasema, "Uwe, nampeleka mwanangu hospitali sasa hivi." Alikuwa anaogopa mwanae asije kufa, lakini hapana, mwenye kutuleta ndiye anajua nani anatangulia, nani atafuata na ni lini. Kwa hiyo tunapita maisha ambayo tumepewa, siku zetu za kuishi sio nyingi, sio nyingi. Na maandiko anasema hizo siku zimejaa taabu, taabu. Ndio maana tunafanya kazi ili tuweze kumudu maisha ya kila siku. Ni taabu tupu. Hakuna mtu ambaye anayosema anakaa ana maisha ya starehe ya raha sana. Hata ungemuuliza rais wetu, huenda saa zingine halali. Afikiri maana sikia hili mara lile mara lile mara lile, halali. Hizo zote ni taabu.
Ni taabu tupu. Na hizo siku sio nyingi, zimejaa taabu. Halafu siku zetu zimeamuliwa, zimeamuliwa na zimewekewa mpaka ambao hauwezi ukauvuka hata ufanyeje. Hata kama ungeita mabingwa wote duniani waje wakusaidie ili ya kwamba uishi, ukishafika mpakani hutavuka, hutavuka. Kwa hiyo tuliopo hapa tuko njiani, tunasafiri, hatujafika mpakani. Ndio maana bado tupo, Bwana, bado tunapumua, maana hatujafika mpakani. Siku ukifika mpakani huwezi kuvuka tena, ndio itakuwa mwisho wa maisha yako hapa duniani. Kwa hiyo ndugu zangu, ni vizuri kuishi kwa tahadhari. Maisha haya tumeazimwa, sio ya kwetu, tumeazimwa na aliyetuazima maisha haya, siku akiyataka anachukua. Hana mjadala na mtu, hana mjadala. Wakati tuliopewa ni wakati wa kujiweka sawa pamoja na Mungu. Tunaweza tukatabikia mengi kama ambavyo ndugu zetu amekuwa na maono makubwa makubwa, lakini ameacha. Tujiweke katika mazingira mazuri. Biblia inasema kwamba watu wanaolala katika Kristo, maandiko yanasema wajapokufa lakini wataishi. Kuna maisha baada ya haya. Maisha haya duniani ni mafupi sana, lakini baada ya maisha haya, maisha yajayo, hayo hayana mwisho, ni maisha ya umilele, ni ya umilele. Sasa ni maamuzi ya mtu, kama tulivyosikia huko, unaamua kuishi maisha ya wapi. Leo kuna watu wamekimbilia huko nchi za nje, wengine wako Marekani, wako Ujerumani, wako Uingereza na nchi mbalimbali, wameamua kuishi huko. Na kuna wengine wamekaa na uraia wa nchi zao kabisa na kupata uraia wa nchi nyingine. Lakini tunayo maamuzi katika maisha yetu. Kuna sehemu mbili tu, Jehanamu na mbinguni kwenye uzima wa milele. Jehanamu kuna mateso ya umilele. Haya mateso tunayoyapata hapa, ndugu yangu, ya kuugua, unaumwa, unaugua na nini, ndugu zangu, hayo si kitu kulinganisha na maisha ya umilele ya mateso ambayo kwa watu ambao hawakumkubali Mungu kwa Bwana na Mwokozi wao watapambana nayo ya milele. Na Mungu ameweka njia ya maamuzi. Mungu hamlazimishi mtu. Na hata tunapohubiri hapa hatukulazimishi. Ni wewe mwenyewe fikia maamuzi kwamba nimeamua maisha yangu niishi na nani? Je, niishi pamoja na Mungu au niipende dunia ambayo inanielekeza kwenda maisha ya baadaye yenye mateso? Unaweza ukapata raha sana hapa duniani. Katika Biblia Yesu aliongelea mfano wa Lazaro na yule mtu tajiri. Tajiri alikuwa anaishi maisha ya raha sana, yani maisha ya kujinafsi. Akitaka kula hiki anakula, akitaka hii nguo navaa siku moja tupa huko anatupa, maisha ya anasa. Lakini Lazaro, Biblia inasema alikuwa ni masikini, akala makombo yanayotupwa na huyu tajiri huyu.
Maandiko anasema Lazaro alikufa akapokelewa kifuani mwa Ibrahimu. Na siku moja pia huyu tajiri naye akafa, akajikuta yuko kwenye mateso. Akamwona Lazaro kule ambaye alikula chakula cha makombo aliyoshiba, huyu tajiri akayatupa, yuko mahali pazuri. Yule tajiri akambembeleza Lazaro. Kwanza alitaka achovye kidole chake, afu angalau adondoshe tone la sijui ni mate sijui nini maji kwenye ulimi wake. Lazaro asema hilo haiwezekani. Akamwambia, ninao ndugu huko ulimwenguni, naomba watume malaika waende wakawaambie habari njema. Biblia inasema jibu lake likatokea, kama wasipowasikiliza hao manabii walioko huko, wachungaji wahubiri walioko huko, haiwezekani hata mtu akitumwa huko hawatawasikia, isipokuwa utakuja ijutia nafasi ambayo Mungu amekupa leo, ili kufanya maamuzi wapi utaenda kuishi milele. Haya ni maisha mafupi sana, mafupi sana kuliko tunavyowaza. Lakini baada ya maisha haya, mwenzetu sasa hivi afikiri ukimwambia Samueli, hebu rudi kusanya ukoo wote wenu wakuweze kukuaga vizuri, labda tengeneze na kishumba mle pamoja ndugu zako na kuku. Siku ile pale walimletea kamboga kamoja kakipale kaitwa mfele. Alafu alimletea mama, alimletea na glasi ya maziwa. Alipoona mfele hakula tena, wala maziwa yale hakuyataka tena. Kaona mpale ugali na mfele akaukunguta kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndugu zangu, tunayo nafasi Mungu ametupa. Vijana, acheni kuendekeza dunia ya leo. Dunia ya leo ni uharibifu mtupu. Amueni maisha yenu kuishi pamoja na Mungu. Najua hapo naweza ukasema, yule mzee anaongea tu, hajui changamoto za ujanani. Sikilizeni, mimi nimeokoka na miaka 19. Mpaka leo nakimbilia 80. Utaniambia maisha gani ya ujana siyajui. Najua tamaa za ujana, najua ujinga wa ujana, najua kila kona za maisha ya ujana. Lakini nimesimama na Mungu mpaka leo unaponiona hapa leo, na sijajuta kuwa pamoja na Mungu, kuishi pamoja na Mungu. Naishi kwa furaha, naishi kwa amani. Kama ni mambo ya magonjwa ni kawaida, tunapambana nayo hapa na pale. Hivi nikikwambia kwamba mimi nina operation mbili za moyo, utakubali kwamba naweza kusimama hapa? Operation mbili za moyo, moja nimefanywa Marekani. Ndugu zangu wakajua huyu tunakuja pokea jeneza. Nilirudi natembea mpaka leo. 22, daktari anaambia unaweza kudondoka wakati wowote na ukafa au ukalala kwa heri. Bado naishi. Ingawaje niliwekewa mashine wapi mwilini, lakini naishi. Hiyo hazifanyi Mungu aghairi kunichukua siku akiamua. Siku akitaka ase naondoka. Na mashine mwilini naondoka. Na lenyewe mtalizika huko huko.
Hebu naomba hilo jeneza lishushwe. Unipe kwako na
Jamani, hebu tuimbe tusherekee maisha ya ndugu yetu. Kama ni vigelegele piga. Hii ni harusi.
Wakinijia yafiche mwako maisha nifikishe mbinguni, wokoe moyo wangu, ngome ngome nyingine sina, na tegemea usinitupe, usinitupe Bwana, niashawisha wanikiingia vitani, vitani wani nakutaka na kutaka mpaji vyote vyote na pata kwa imani.
Kama vile ilivyompendeza Baba yetu wa mbinguni katika mpango wa hekima yake kutwaa roho ya ndugu yetu Samwel Sempambo, sisi tunaweka mwili wake kaburini, udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, majivu kwa majivu, tukilitazamia tumaini lenye baraka lile la kutokea kwa Mungu mkuu na Mwenyezi Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye atautengeneza upya mwili huu katika mfano wa mwili wake mwenyewe wa utukufu, kwa kadri ya matendo ya nguvu zake kuu, ambazo kwa hizo yeye ataweza hata kuvitisha vitu vyote chini yake. Samueli, wewe ni udongo na katika udongo ulitoka, nami nakurudisha katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sasa niombe nafikiri mama pamoja na watoto wake na kakake, najua yupo, mnajielewa.
Mama atangulie kwanza, kaka mkubwa na dada, alafu naomba watoto wasogee. Watoto karibuni. Naomba ndugu wengine tuliobakia wachache ambao tumekaa kwenye tenti hapa, ndio tupite, twende tu taratibu kwa mstari. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, mkononi mwake hunificha, hunificha adui. Naomba udongo, wachungaji tuliopo, karibuni kwa ajili ya kuweka udongo.
Ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye milele na milele. Amen.
Shada la wataweka kwa pamoja kwa niaba ya wachungaji wote. Baada ya hapo, mke wa marehemu watafuata watoto, watafuata watoto, watafuata watoto. Watoto tafadhali naomba mje, Joshua na wadogo zako pamoja na mke wako.
Tunahitaji aliko hapa. Hapa maneno matatu.
Niweke tu kando, upande ili ikae vizuri. Hapo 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 sawa. Naomba dada wa marehemu pamoja na kaka wa marehemu.
Hebu naomba haya yashikeni hayo. Hajasoma vizuri.
Kaka.
Namba ya nani? Wewe. Shika hilo moja njoo simama pale.
Shada la kaka liko wapi?
Ila Sayuni. Hii ni nani? Baba huyu ni mtoto aliyelala, babake ndio yule.
Naomba baba mdogo au baba mkubwa kama
Hebu wewe tu bwana.
no. Kwanza la baba mdogo, baba mdogo. Naomba wajukuu waweke hapa hapa.
Wapwa, wapwa.
Wapwa au wanaomuita marehemu mjomba, wanaomuita mjomba, wanaomuita mjomba, mashangazi.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. Unangoja nini sasa?
NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
NYTV ni chombo bora cha Bwana.